Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: Songasonga kwenye mabasi ni kero kwa wanawake?
Hilo ni swali zuri sana. Dada kacheka.
Naona amepata sababu. Ujue bwana Tuma, nikwambie kitu moja.
Nyewe mtaka kuchekesha watu. Unajua mwenye mabasi mnakamatana ndio
Ndio huko tunakuja sasa, bado hatujafika. Hii songa songa kwenye mabasi,
hujui kama huyu mkwe mtoto amna.
je, ni kero kwa wanawake? Dada tusaidie.
Ni kero kubwa kwa sababu kwa upande wangu kuna siku ambayo nilipanda daladala ya Mwenge, sitokaa nisahau ile daladala. Nimembeba mtoto alafu nimebeba na pochi yangu. Sasa unajua kwenye daladala kule kwa sababu ya msongamano ule, alafu watu tuna ile tabia ya kwamba yani mtu anaweza kaona mtu amebeba mtoto, lakini wanawake hatuna huruma. Hilo niseme ukweli. Nimebeba mtoto, mtoto wangu ni mdogo, ana miezi kama 4 sasa hivi. Alikuwa na miezi 2 kipindi hicho. Nimebeba mtoto kwa hiyo na pochi nimeweka pembeni. Hasa kutokana na kwamba kule kwenye daladala kuna msongamano mkubwa, yani mtu lazima umjali mwanao kupita hata ile pochi yako. Lakini walichonifanyia kule, kero ambayo nilipata ni kwamba nilifunguliwa pochi yangu bila kujua, wakaniibia simu pamoja na wallet yangu ambayo ilikuwa na kadi za benki.
Ina wanakuona una mtoto bado wanakuibia
Bado wanaendelea kuniibia. Kwa hiyo ni kero kubwa sana.
Kwa kweli wanawake tunapata kero kubwa sana, kwa sababu wakati hata wa kupanda pale kwenye gari, unavyopanda konda anaweza yani akakusukuma, ingia we vipi? Kwa kweli kama sisi mabonge
Hii mabogi
yaani ile kupanda taratibu, unaweza kushangaa konda anakusukuma, panda haraka, afu konda huku kama alivyosema babu hapa, anakushika sehemu ambayo sio, afu ukiwa kule wanaume wengine eti wamening'inia tu makusudi, anafika tu anakugusa, anakushika sehemu ambayo sio, unakuta yani unashangaa tu, unaweza ukaghadhibika asubuhi asubuhi.
anabambia.
Unajua mwanaume mwingine anafika amelewa, hasa kuna wengine yani ukipanda nao wamelewa kabisa, yani anakulalia, unaweza ukamfanya hivi, anakulalia.
asubuhi.
Ni mwanaume, utafanyaje? Ukimwambia ni ndo unashangaa anatoa maneno machafu. Sasa ile unaona siku yako isiishe vibaya, ni bora liende tu ufike salama.
Sasa nyiwe wanaume mkiona mwanamke kama huyu anapata ghadhabu kama hiyo, mnakuwaga mnachukua hatua gani? Ama na nyie mna uchungu?
Sasa pale mwanaume si ndiye anafurahia.
Afadhali.
Vipi?
Vipindi vimetofautiana. Kuna kipindi cha nyuma mama anapoingia kwenye daradara, labda kuna msongamano, kulikuwa na tabia ya kuweza kumpisha mama kwenye kiti, hata vilema. Lakini sasa hivi nilichokiona mimi kwenye daradara ndio usafiri wangu ambao huwa nautumia mara kwa mara. Wakina mama kama akina mama wameondoa ile huruma ya mama kuwa mama hasa. Hata mama awe na mtoto, lakini mama amekaa kwenye kiti na bado labda kijana hainuki. Nilichokiona zaidi utakuta wakina baba ndio huruma inatujia kwa kumwangalia yule mama amebeba mzigo wa mtoto, tukwambia mama njoo kae hapa. Lakini mwanamke kwa mwanamke anajifanya na chati simu au anasinzia ili asijifanye anamuona yule.
Ofisa anakuwa ofisa. Ofisa.
Hiyo huruma kwa kweli tumefika, tumeondoa utu ambao huruma haipo.
Au kina mama watengenezewe gari yao iwe mabasi ya kina mama tu na kina baba tu,
Nilijua tu utaenda huko, nilijua tu utaenda huko.
Hata kama kukawa na daladala za wanawake na wanaume, bado akina mama tutaendelea kupata tabu, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu nyuma huko, akasema akina mama hatuna huruma. Unaweza ukapanda kwenye daladala, ndio ile daladala ni ya wanawake peke yake, lakini sasa pale ukawa mjamzito au ukawa na mtoto, mwanamke hakupishi. Wanaume ndio wenye huruma, bora tupande hivi hivi kusukumana, lakini tutakuwa na akina baba huko.
kuwe na kina baba.
Kwa hiyo hata wewe umpishagi mwenzako.
Wapi? Mimi nampisha kwa sasa hivi, nampisha
Sasa mwanamke yupe,
Lakini zamani
wanawake wengine, kwa kila mtu na roho yake.
wewe unampisha.
Kama serikali inavyojali wakati wa kupiga kura kwamba mwanamke mjamzito mwenye mtoto anapewa kipaumbele, nilikuwa naomba hata ikiwezekana hiyo katiba inayotungwa sasa hivi waweke hiyo sheria kwamba mwanamke mjamzito mwenye mtoto katika daradara apewe kipaumbele kama vile ilivyowekwa hata kwenye treni, kwenye mabasi, kwamba hizi ni siti za wanafunzi. Basi hata kwenye basi hilo kama kuna hizo sehemu waweke tu siti kama 4 3, kama hayupo akae mtu wa kawaida.
Nilikuwa naomba tu kwamba tulichukulie kama ubinadamu, tusirudi kwamba hata tukitungia sheria kama mtu ni kipofu ni kipofu tu.
sasa hii kina mama wanakuwa wanalaliwa hivi, nauliza hiyo mama, unakuta dada, unasema unakuta mtu enelewa anakulalia hivi, mara anakukumbatia hivi, anakushika hivi, anakuegemea hiyo.
Ni mpuzi kumwasha
Kwa kina baba inawahi kutokea Mwanamke akakulalia hivyo akakusonga songa mpaka ukalalamika.
Zipo.
Ah, mimi
Eh?
Zipo hizo.
We kweli.
Zipo zinatokea.
Eh?
nafurahi sana.
Unafurahi? Unafurahi?
Najua ananipenda.
Akikulalia?
Akinilalia? Ah, na mimi nafurahi.
Nilikuwa kwenye daradara na safiri. Sasa mimi unajua saa nyingine inabidi ukubaliane na mazingira kulingana vipi miundombinu yetu. Kila mtu anataka kuwahi, labda basi limefika kama hivyo ndio uko posta, unakaa Mbezi kule, basi zinakuja moja baada ya nyingine, yaani unaweza kukata dakika 15 ndio basi lingine linapita. Kwa hiyo tu unalazimika tu uingie, kwa sababu wanaume wanawake mmebanana, na mtu anakulalia, mwingine ndo anakufanyia hivyo, anakushika, mwingine ndo anafanyaje. Ukimwambia anakwambia oya, hii hapa ni public nini, anakwambia hapa ni usafiri wa huu ni usafiri wa jumuiya. Kwa hiyo ukitaka raha kapande basi lako, na ukiangalia kweli mmebanana na anakufanyia makusudi, utafanyaje? Inabidi tu ukubaliane. Kwa hiyo saa nyingine miundombinu.
Nini kifanyike ili hawa dada zetu wasilalamike kwamba wanapata kero kwenye hiyo songa songa? Kwa sababu nimeuliza upande wa kina baba, kuna ambaye anapata kero ya kuegemewa, kubanwa banwa na kina mama, hamna aliyesema, lakini kina dada wanalalamika. Sasa nini kifanyike ili mambo yaende sawa?
Nafikiri kwamba zikiwepo basi daradara za kawaida na magari ambayo yatabeba ya mwendo kasi, kwa kweli kubanana kwenye gari huwa kunaweza kukapungua kidogo, sababu tunabanana kwamba kila mmoja anataka kuwahi kwa sababu ya muda, lakini kama mabasi yapo ya kutosha, ni sidhani kama mimi nitapenda kusimama kwenye gari.
Swala la level city ni swala la msingi sana, kwa sababu wenzetu wameweza. Mfano ukifika Kenya watu hawasimami kwenye gari, inakuwa ni level city. Ikiwekwa sheria, mimi nafikiri kwamba hakuna atakayepinga.
Kama watakaa wote watakaosimamishwa wao wanaume, kwa sababu wanaume hawajawahi kulalamika kuna tatizo kama limetokea. Kwa hiyo ataangalie mwenyewe, si anataka gari ilipe, asimamishe wanaume. Yaani ahakikishe mwanamke, amwambie mwanamke kabisa gari imejaa, usije ukapata matatizo. Kwa hiyo kama uko tayari kupanda panda,
Atakubali nani?
Atakwambia mtu kumekucha.
Na mtu anataka kuwahi.
wanaume wapande wasimame wao.
Haitowezekana kusema eti level city hata siku moja, haitowezekana. Kwa sababu ukisema uongeze magari ili iwe level city, magari yatakuwa ni mengi na foleni zitakuwa ni yani ya kupita kiasi kuliko hata gari hizi hapa zilizokuwepo.
Sidhani kama nitawezekana, na pia yeye mwenyewe ni shahidi, tulipotoka Ubungo mwisho, Mbezi mwisho pale, ameona umati uliopo ambao unataka kwenda maofisini. Sasa ukisema Revo City, sijui atakayetaka kuingia saa 5 kazini. Kwa hiyo labda miundombinu iendelee kuboreshwa, hii swali inaweza likajifukia lenyewe.
Unaona vile watu wanazungumza, ndio leo sasa uhakikishe, msingilizie tena. Kina baba sisi ni uvumilivu, sisi hata mkituegemea hatusemi wala hata hatulalamiki.
Babu kasema yeye anaona raha.
Sasa je, na
Ah, mimi naona
nyinyi muone raha.
Mimi siku moja nilimwambia, nilipanda gari, nilipanda basi.
Mbona wao wanatuegemea na tuongei?
Nikakaa hivyo. Nikaona kweli mwanamume.
Tunaegemewa kabisa hivi, yani mwanamke kakubana kabisa, umetulia.
Nikaona kweli mwanamume anajisogeza sogeza. Yaani nilimgeukia nikamwambia usijisogeze sogeze, nilitaka atoe ile aibu yake, nimuonyeshe kwamba kabisa mimi unachofanya sipendi na nakuona unachofanya.
We
Kwa hiyo basi na yeye akanani nani akarudi rudi nyuma. Kwa hiyo nilimwambia babu.
uliona hiyo eh?
babu anakwenda hata
Ukufurahia?
Sikufurahia.
hujafurahia eti.
Sikufurahia babu.
We mnatakiwa na nyinyi mfurahie, sio sisi wenyewe
Sikufurahia.
Kuna mwingine anaweza kukuegemea tu, labda mmebanana hata kugeuka unashindwa.
tu watapata.
Kuna mwingine anaweza akafikiria ovyo, kumbe sivyo.
Ndio yule pale
Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja nao wafanye.
yule naye anasema na yeye alibanwa banwa. Wewe ni banwa lini kama sio unadanganya sisi wewe? Ingilia hapo kurasa yetu ya Facebook chap, na bonyeza hapo, unatoa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, basi utaona ramani yetu tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Bus Pop, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo anasema michezo ya asili kwa watoto inasaidia kukuza ubunifu. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Psychologically namtengeneza mtoto wangu kuwa ambaye nataka awe, sio ambaye anatakiwa kuwa kwa mtu fulani.
Unamfundisha kwamba culture ya Tanzania, afu vile inamkuza kiakili mtoto kujua kwamba kumbe hichi inatengeneza hivi.
Michezo ile ya asili kwa inafanya mtoto awe mbunifu, najua.
Kupata kuelimika, anapata kidogo kujua kama kweli gari zipo.
Zamani nilikopo natengeneza mwenyewe mdoli, kwanza nilikopo najifurahisha mwenyewe, pili marafiki zangu pia wanapenda.
Baada ya hiyo basi kwa Masai, kitu gani kinaendelea kwa wakati huu?
Ingia kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana Engaraigwa. Unaenda YouTube Unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo yoyote. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.